Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Vijana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wazungumzia jinsi vita inavyokwamisha harakati zao za kujiinua kidijitali.
Wakati yenye mtu aliweza kuuza kompyuta yake kwa bei kali sana, na tena vita wakati niingia mweneo anakimbia, hawezi kuchukua chombo chake ama kompyuta yake. Anapokimbia unaona adui wanalunkuza manyumba.
Na leo mashinani tunakwenda Tanzania. Huko utamsikia kijana mchechemuzi wa UNICEF akielezea mafanikio ya kongamano la siku ya vijana nchini humo. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 13 ya mwezi Agosti mwaka 2024. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha, na kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Karibu. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikimulika changamoto za maendeleo ya kidijitali kwa vijana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Leo unasoma naye Cecily Kariuki.
Asante Flora. Naanzia Sudan ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema ukatili unaoendelea dhidi ya watoto unakatisha ndoto zao, ambapo limegusia timu ya soka ya vulana iliyoshambuliwa kwenye kituo rafiki cha watoto hivi karibuni. UNICEF inasema wachezaji wawili waliuawa na wengine walijeruhiwa na sasa wamesema katu hawatocheza tena mpira. Bali na hayo ni ukatili wa kingono, watoto wenye umri hadi miaka 8 wanabakwa. Kikao cha kujadili iwapo mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani au Mpox ni dharura ya afya ya umma ya kimataifa kikitarajiwa kufanyika kesho. Hii leo WHO inasema katika wiki za karibuni kumekuweko na ongezeko la kipekee la idadi ya nchi ya ukanda wa Afrika zinazoripoti wagonjwa na milipuko. Miongoni mwao ni Burundi, Kenya, Rwanda na Uganda. Huku WHO ikisema maambukizi yanaambukizwa kwa ngono ya wanaume kwa wanaume. Na kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba uhalifu wa kikatili wa kivita dhidi ya binadamu uliotekelezwa na jeshi la Myanmar ulisambaa kwa kiasi kikubwa nchini kote, imesema ripoti ya uchunguzi ya jopo huru lililoundwa na Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu kuchunguza matukio ya kipindi cha Julai mosi 2023 hadi Juni 30, wakati upinzani dhidi ya utawala wa kijeshi wa Myanmar uliposhamiri. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Cecily Kariuki kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na ninakupeleka Tanzania. Huko utasikia jinsi vijana walivyonufaika na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana duniani. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, lakini pia makala. Naitwa Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa wiki hii kuhusu mwelekeo wa ajira kwa vijana inaweka bayana kuwa bado vijana wengi katika nchi nyingi zinazoendelea hawajavuna matunda ya maendeleo ya tehama au teknolojia ya habari na mawasiliano kutokana na sababu mbalimbali. Wanaweza wakahaha kujinasua, lakini mazingira wanamoishi yakawa ni kikwazo. Mathalani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mashambulizi kutoka kwa waasi yanarudisha nyuma vijana. Je, ni kwa kiasi gani? George Musubao wa idhaa hii amezungumza nao kujua hali halisi, na hii ni ripoti yake.
Kama ilivyo kwa mataifa mengine duniani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imejiunga na taratibu na mwelekeo wa mapinduzi ya kidijitali na teknolojia mpya.
Tangu Septemba mwaka 2019, serikali ya DRC imeanzisha mpango wa kitaifa wa kidijitali ifikapo 2025 nchini DRC kwa lengo la kusongesha malengo ya maendeleo endelevu, kuanzisha fursa mpya za taaluma za kidijitali na usimamizi wa kidijitali. Katika siku ya vijana, nilizungumza na vijana katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC ili kutaka kujua iwapo katika mazingira ya vita nchini DRC vijana wanaweza kupata ujuzi wa kidijitali. Diane Kianga ni mkazi wa Beni, akisema mugini ya Beni anamaanisha mji wa Beni.
Ndani ya mazingira ya vita tangu zaidi ya miaka 10 ndani ya mugini wetu ya Beni, mimi nawaza kidijitali, vijana wa Beni wakitaka wanaweza endelea sana kidijitali. Sababu kwanza wengi katikati yetu wanatumikisha social media na wana ma smartphone, wakitaka tu wanaweza endelea tu kidijitali kwa kuuza makompyuta na kuendelea kujifunza kila siku.
Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO mwaka huu wa 2024 ulipatia mafunzo ya teknolojia ya kidijitali baadhi ya vijana wa Beni. Esperance Mahamba, mwandishi wa habari mmoja wa nufaika wa mafunzo haya, akisema kidijitalia anamaanisha kidijitali.
Nimeshawahi funzwa kuhusu kidijitalia, nilifunzwa na MONUSCO na nasema kwangu ilikuwa kama bahati, kwani si wote wanawake wanaume ambao watafunzwa na MONUSCO kuhusu kidijitalia. Ndani ya mazingira ya vita haiwezekani kwa mtu yeyote ule, akuwe kijana akuwe mtu mzima, haiwezekani kabisa. Inawezekana kwa kiasi kichache, lakini kwa wengine inaweza kuwa vigumu. Kwa wale ambao wana bahati wanaweza kujifunza mengi, ila kwa wengine ambao wako katika mazingira ambazo zinavurugwa na makundi mbalimbali ya wanaomiliki silaha, kwanza wana woga na itakuwa nguvu kwao kuwa na ujuzi unaoenea kuhusu kidijitalia.
Nikirejea kwake Diane nikamuuliza, wakati vita bado inatishia mashariki mwa DRC, je, vijana wana uwezo wa kupata stadi za kidijitali?
Mimi nadhani ndio, vijana wa Beni wakipenda wanaweza endelea mbali. Vita imefanya miaka mingi sana. Vita sio nzuri, lakini mtu akitaka kuendelea ndani ya mazingira ya vita, ndani ya mambo ya kidijitali, na ataendelea tu. Mara mingi vijana wanapenda sana kutumikisha social media, lakini wakataka tu kuendelea kwenda mbali kidijitali, nadhani hakuna kitu kya kuzuia.
Kwa upande wake, Serge Kiamundu, kijana mkazi wa Beni, anatoa wito kwa vijana na serikali ya DRC.
Wito ambao ninaleta kwa serikali ya Kongo ni kwamba warudishe kwanza usalama eneo yote kwenye vita inapatikana, kwa sababu unajua ukosefu wa salama hairahisishi wakaaji wapate hiyo vifaa vya kidijitali, kwa sababu wakati yenye mtu aliweza kuuza kompyuta yake kwa bei kali sana, na tena vita wakati niingia mweneo anakimbia, hawezi kuchukua chombo chake ama kompyuta yake. Anapokimbia unaona adui wanalunkuza manyumba. Ndio maana tunasi serikali yetu ya Kongo irudishe usalama na iwezeshe kurahisisha bei ya hiyo vyombo kama kompyuta, kama simu ya mkono, ambapo inaweza ruhusu kila mwanamemba kuingia na kufanya hiyo kazi ya kidijitali kwa urahisi sana. Jambo ingine yenye tuna si ni kwamba vijana wetu wa Kongo, vijana wetu popote ambapo wanaweza patikana, wajifunze wenyewe kutumikisha hiyo kidijitali, kwa sababu maisha ambayo tunaishi na dunia ya kisasa ni hiyo vyombo vya kidijitali ambao leo hii inaturahisisha kusudi tuweze kabisa kuwasiliana na dunia nyingine yote.
Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.
Shukrani sana George Musubao na vijana kutoka DRC kwa maoni yenu. Bila shaka Umoja wa Mataifa basi utaendelea kushikamana nanyi ili vijana mnufaike na TEHAMA. Sasa ni wasaa wa mashinani. Ikiwa ni jana tu dunia imetoka kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana, Tanzania wamesherehekea kwa kuitisha kongamano la vijana kwa ajili ya kuwapatia elimu kuhusu kijana na matumizi ya dijitali. Emmanuel Cosmas, huyu ni kijana mhamasishaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini humo katika masuala ya elimu, amani na masuala ya vijana katika ubunifu. Anatueleza vijana wanavyonufaika na kongamano hilo.
Nimekuja hapa kama kijana kutokea UNICEF kujifunza mengi ambayo yanaendelea, nikiwa ni pamoja na masuala ya akili bandia, teknolojia na afya ya uzazi, teknolojia na masuala ya afya kwa ujumla. Niko hapa hivi na UNICEF, na katika shirika la UNICEF vijana tumekuwa na nafasi kubwa katika uhamasishaji wa masuala mbalimbali ya maendeleo endelevu kutokana na vijana mbalimbali ambao wanafanyia, ikiwa pamoja na mazingira, ubunifu, afya ya akili, mazingira. Na katika hilo kuna vijana pia wengine ambao wanasaidia katika kutuwakilisha katika majukwaa mbalimbali ya watoa sera na viongozi mbalimbali, kuwasilisha maoni ya vijana na pia kuchukua maoni ya vijana na kuyasemea kwa viongozi hawa.
Shukrani sana Cosmas kwa maoni yako. Basi nami kufikia hapo natamatisha jarida letu kwa leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio, kumbuka kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Kesho ya Jumatano pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari pamoja na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha jarida la leo, naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.